Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya kusisimua inayoitwa Mkataba Wangu na Jini la Kunipa Hela. Imeandaliwa na kusimuliwa nami Dokta, na hii ni sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Suheili amepata taarifa za msiba wa babu yake huko Pemba. Akaamua kumwachia kijana wake mmoja biashara yake ya chipsi ili aende kumzika babu yake, maana hawakuwa na ndugu wengine. Sasa tuendelee na sehemu ya pili. Ilichukua siku mbili hadi kufika Pemba. Kisha akachukua mwili wa babu yake na kushirikiana na majirani wakamzika. Akakaa siku mbili na ya tatu akawa anajiandaa kurudi nyumbani Dodoma. Siku hiyo alikuwa akijiandaa kwenda mkoani kukata tiketi ya meli ya kesho yake, lakini alianza kuona hali ya ajabu ndani, maana kuna muda alinusa harufu nzuri na mbaya kwa nyakati tofauti. Cha ajabu zaidi ni kuwa akiwa ndani anahisi hatua za watu nje ya hiyo nyumba, na akiwa nje anahisi hatua za watu ndani ya hiyo nyumba. Akaanza kuogopa. Mara akiwa amesimama katika sebule akamwona babu yake akitoka chumba kimoja kuingia chumba kingine katika nyumba hiyo hiyo. Suheili akashtuka na kukimbia nje. Alipotoka tu nje akakutana na mzee mmoja mtu mzima. Yule mzee akamsalimia, kijana, asalamu alaikum. Akajibu, alaikum salamu mzee wangu, shikamoo. Akamwambia, hiyo shikamoo haina haja, kwa nini unakimbia? Suheili akamwambia, kuna vitu sivielewi humu ndani alimokuwa anaishi babu yangu, ni kama nimemuona. Sasa nawezaje kumuona mtu ambaye nimekwisha mzika? Yule mzee akacheka kisha akasema, huyo atakuwa ni Samsur. Suheili akauliza, Samsur ndiyo nani? Mzee akamwambia, inaonekana unatoka kijana, unapoenda je, utarudi au waenda hutorudi? Suheil akajibu, ninarudi, lakini hali inaniogopesha. Yule mzee akamwambia, usijali, hii hali mimi ninaijua. Wewe nenda, ukirudi kuna maagizo ya babu yako yatakiwa nikupe, hivyo ukirudi naomba unione kabla jua la leo halijazama. Akaitikia kisha akageuka kufunga mlango ili aondoke. Mzee akamwambia, acha kabisa kufunga mlango, macho yangu yatakuwa yameshuhudia mlango huo ukiwa umefungwa kwa mara ya kwanza baada ya miaka 50. Suheili akauliza, miaka 50? Mzee akasema, ndiyo, mlango huo haujafungwa tangu mimi nina miaka 20 na leo nina miaka 70. Hivyo acha usifunge, msiba haujaisha, wageni bado hawajaondoka. Suheili alishangaa kidogo, lakini mzee akamwambia, fanya ninavyokuambia na ukirudi uniambie nikupe ujumbe wako. Suheil akaenda hadi mkoani akakata tiketi ya meli ya kesho, kisha akarudi hadi Chake Chake Gombani kwenye nyumba ya babu yake. Akaenda nyumbani kwa yule mzee, nyumba haikuwa mbali na pale. Akamkuta na kumwambia, nimekuja unipatie maelekezo au yale maagizo ya mzee. Mzee akamwambia, baada ya saa 11 uje tutaanza. Suheili akasema, niambie tu sasa hivi mzee, maana hapa nilipo sina amani, inawezekana nikaondoka muda wowote. Mzee akamwambia, kijana, nisikize ninachosema, tutafanya baadaye. Sasa hivi naenda shamba, njoo saa 11. Kisha mzee akaanza kuondoka. Suheil akasema, mzee, kwani ujumbe wa kunipa au ni kitu cha kufanya? Mbona sikuelewi? Alafu kwa nini siwe sasa hivi hadi saa 11? Mzee hakumjibu kitu. Suheil akakaa katika jiwe lililopo pale nje ya nyumba, akainama chini akiwaza. Mara akaguswa bega. Aliponyanyua uso wake akamwona mzee mmoja mtu mzima sana, umri wake ni kama sawa na babu yake marehemu. Yule mzee baada ya salamu akamwambia, kijana, msikilize mzee Hemed, sababu ujumbe anaotakiwa kukupa una hatima ya maisha yako. Kwa kuwa umemzika babu yako na mwanandani umeingia, basi uhai, kifo, umaskini na utajiri, mateso na amani yamebebwa na ujumbe utakaopewa. Kuwa na subra kijana.
Baada ya mzee kusema maneno yale, kabla Suhail hajasema kitu, yule mzee akapotea kimiujiza, ghafla tu akatoweka mbele yake. Itaendelea sehemu ya tatu. Kama unatufuatilia kupitia YouTube, hakikisha una subscribe, na kama unatufuatilia kupitia TikTok, hakikisha na tufollow ili kupata sehemu ya tatu.